Msanii wa muziki wa Bongo Flava aliyewahi kutamba na vibao kadhaa kama Jike Shupa, Nikizipata, Msondo Ngoma na ngoma zingine kadha wa kadha, na aliyewahi kuwa mpenzi wa msanii Shilole Nuh Mziwanda ameibua mshangao kwa mashabiki baada ya kuchapisha video akiomba mashabiki wa msupport waweze kusubscribe YouTube channel yake na kusupport muziki wake, kwa sababu amesema hivi karibuni ana plan ya kuachia ngoma mpya. Sasa video ambayo Nuh Mziwanda amechapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram imeibua maswali kweli kweli. Watu wanajiuliza nini ambacho kinaendelea kwa Nuh Mziwanda, mbona siku baada ya siku anazidi kuchakaa? Kupitia video hii ambayo Nuh ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram imepokea comment nyingi sana, lakini comment nyingi za mashabiki ni za lawama, wengine wakimtaka aache vitu kadha wa kadha wanavyodhani kuwa ndivyo ambavyo vimemsababishia kuwa kwenye matatizo ya namna hii ya kiafya, lakini wengine wanaenda mbali na kudai kwamba labda ni maradhi. Sikiliza hii video ambayo Nuh Mziwanda alichapisha kupitia Instagram page yake.
Eyo, bwana, kwa mashabiki wa Nuh Mziwanda wanaopenda muziki wangu, very soon naenda kuachia project yangu mpya. So naenda ka subscribe my YouTube channel Official Nuh, uwe wa kwanza kabisa kusikiliza na kupata ladha ya muziki wangu mpya. So mashabiki wa Nuh Mziwanda, watu wanaopenda kazi yangu na kitu ambacho nakifanya, huu ni wakati wenu mzuri sana. Kikubwa naomba tu tuka subscribe my YouTube channel. Subscribe means ni unakopoa kwanza kabisa kupata na kuusikiliza wimbo wangu mpya. Usikose hiyo. Yaani hiyo bana Bakari, hiyo wasikose.
Oh, kama una moyo kweli utaelewa tumemaanisha nini.
Kama jinsi nilivyokwisha kukueleza hapo awali, Nuh Mziwanda ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye alifanikiwa kutengeneza ngoma kali miaka kadhaa ya huko nyuma, na kuna ngoma zingine ambazo alifanya ni kolabo, ikiwemo Jike Shupa ambaye alishirikiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Jike Shupa ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa sana, lakini vile vile Msondo Ngoma ni ngoma ambayo aliachia kipindi bado akiwa kwenye mahusiano na Shilole, na ni ngoma ambayo iliondoka sana. Sasa watu wanajiuliza mbona afya ya Nuh Mziwanda inazidi kudhorota, nini tatizo? Hapa kati Nuh aliripoti kwamba yupo kwenye matatizo mazito sana kutokana na familia kutokumpenda mke wake. Familia inamtaka achane na mke wake ambaye yeye anahisi kwa upande wake ndiye mwanamke ambaye alimvumilia katika hali zote zile. Sasa anashindwa kuelewa ni jinsi gani familia yake haimpendi mke wake. Alisema kwamba hilo ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa mawazo sana, lakini bado watu wanaenda mbali na kudai kwamba sababu za Nuh Mziwanda si sababu ambazo zinaleta mashiko ya kusema kwamba mwanaume anaweza kupungua namna hii. Hizi ni baadhi ya comments za wadau kwenye posti hiyo ya Nuh Mziwanda. Kuna wao wamecomment, umekonda umebaki uzi, mwanaume ukifika hivi vipaja kama ugoko, hapana. Kuna mwingine hapa amecomment, umekonda kakapunguza pombe. Kuna hapa amecomment, pombe pombe pombe, pombe sio juice ya hembe. Huyo amecomment, da, mbona umekuwa kama vidodido, shida nini? Napenda mziki wako, toa. Mwingine hapa amecomment, da, kweli umekonda ise. Kuna hapa amesema, kaka tutafanya hivyo ulivyotuambia. Kuna mwingine hapa amecomment, da, pole sana Blood, utakuwa strong too soon. Mwingine hapa amesema, shishi shikamo, mwamba kakonda, ebu mkunjulie bana. Comment ni nyingi kweli kweli. Kama utaenda kuzisoma hizi comment utaona asilimia kubwa ya wadau wanahusisha muonekano huu wa Nuh Mziwanda wa kudhoofika kwa afya yake na swala la pombe. Wengi wanasema kwamba ni pombe, Nuh Mziwanda anatakiwa kuacha pombe. Mashabiki kila mmoja anaandika la kwake huko, lakini walio wengi wanahusisha muonekano huu wa Nuh Mziwanda na pombe. Sasa iko hivyo, nadhani itakuwa vyema zaidi endapo utafollow na kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kusogezeana stories zingine ambazo zitazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tuendelee sana kumwombea msanii wetu Nuh Mziwanda, inaonekana afya yake haiko poa sana.